Mashariki linalojumuisha kaunti za Wajir, Mandera na Garissa kihistoria limekuwa likikabiliwa na miundo msingi duni kama vile barabara mbovu na kusababisha kudorora kwa uchumi na maendeleo. Akizungumza wakati wa kukutana na jamii ili kutathmini mahitaji ya maendeleo, mwanasiasa Daktari Hassan Mohamed ameitaka serikali ya Rais William Ruto kuharakisha ujenzi wa barabara kutoka Modogashe iliyoko kaunti ya Garissa hadi Mandera. Mradi huo wa barabara unaonekana kuwa muhimu kwa muunganiko wa kiuchumi na kijamii na umekabiliwa na miaka ya kuchelewa. Barabara hiyo ya kilomita 200 inanuiwa kuunganisha kaunti za kaskazini mashariki na maeneo mengine ya Kenya.
I'm glad to hear that the road to Mandera, starting from Wajir, will be started, and I want to thank the government for doing that. That issue will significantly impact on issues of livelihood and issues of security, and we want that expedited as quickly as possible. We also urge the same government to also deal with the part between Modogashe and Wajir town, so that there is a free communication between Nairobi and northern Kenya. Also the other infrastructural issues, including electricity, so that people can invest in industries in northern Kenya.
Ni afueni kwa wakazi wa maeneo mbalimbali ya kaunti ya Isiolo baada ya miradi ya maji kuzinduliwa na serikali ya kaunti.